Tukiendelea hadithi ya 163 mlango 118, babu ludhui min masji dhakari. Mlango unaozungumzia suala la mtu kutia udhu anapogusa tupu yake. Qala Imam An-Nasa'i hadithi 163, akhbarana Harun ibn Abdullah qala hadathana Ma'in qala hadathana Malik والحارث بن مسكين قرأت عليه وأنا أسمع عن ابن القاسم قال حدثنا مالك مع عبد الله بن أبي بكر بن محمد بن عمرو بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير يقول: دخلت على مروان بن الحكم فذكرنا ما يكون منه الوضوء. أسمى عروة بن الزبير يقول: دخلت على مروان بن الحكم، tuliingia kwa Marwan ibn al-Hakam، fadhakarna ma yakunu minhu alwudu, tukataja kile ambacho kwamba kikitokezea basi mtu afanye nini, atie udhu, sawa. Faqala Marwan, akasema Marwan, min masji dhakari alwudu. Watu walikuwa hapo katika mudhakara, hebu leo tujadili kitu gani kikitokezea udhu utakuwa umefanya nini, ushatenguka. Ukiamua mudhakara, maana yake ima mutoe jambo au mkutane mulijadili jambo. Yani sisi tunataka tujadili jambo la talaka, kila mtu aende akasome, Jumaa tukutane. Ni katika mambo ambayo yana azma kwa asilimia 99 katika markazi ya Ahlul Hadith kufanyika, kutolewa mada, kisha mtu akafahamishwa vitabu vya kwenda kuangalia, kisha kila mtu akaja akazungumza talaka aifahamu vipi. Inaweza kuambiwa tuletee habari ya talaka kupitia vitabu vya ahlul ilmi vya tafsiri, basi aya za talaka na walichokielezea, au likazungumzwa kuwa tuletee talaka kupitia vitabu vya wanaozuoni kifiqh ala madhhab al-Malikia au ala madhhab al-Shafi'ia au muqarana baina Malikia na Shafi'ia, au tuletee habari ya talaka katika vitabu vya historia. Yani maana yake tujulishe kasome maulama ambao waliwaacha wake zao, au tuletee habari ya talaka kupitia wake za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Je, kuna mwanamke aliwahi kuachwa na yuko ambaye aliacha, sawa? Kisha Mtume akamfanya nini? Kamrejea. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo hizi ni nukta ambazo wao walikuwa wako nazo. Kisha siku ya Ijumaa tunakutana, ima tuna maudhui moja au kila mtu ana maudhui yake. Kwa hiyo sisi tutapata faida kupitia maudhui ya fulani, na yeye atatoa baada ya kufahamishana misingi ya namna ya usomaji na jinsi ya kunakili na mambo mbalimbali. Tumeelewana vizuri? Kwa hiyo ni njia ambazo tutazitumia inshallah bi'anillahi tabaraka wa taala katika markazi yetu. Yoyote ambaye atashiriki katika mudhakara, basi maana yake atapewa mada ya wiki nzima. Mfano leo mada yetu tutazungumzia kuhusiana na khitaba, kuposwa mwanamke, ni mahala gani kuna juzu kisheria kuangaliwa baada ya kuposwa: uso, kifua, makalio, mikono, viganja. Hebu watu wakatafute, kwa sababu kushakuwa kuna nizaa katika jamii. Akiposwa mwanamke angaliwe wapi? Kwa hiyo inaelekezwa sehemu za kupata maudhui kama hizo kwa ufafanuzi mzuri katika vitabu ambavyo vina fiqhu ya muqarana. Fiqhu ya muqarana ni fiqhu inayotaja madhahibu mbalimbali, kama mfano Mughni Ibn Qudama inayozungumzia madhahibu mbalimbali, hiyo Bidayatul Mujtahid na vitabu mbalimbali ambavyo vinataja madhahib za ahlul ilm. Lakini vile vile kama Ishraf ya Ibn Mundhir ambayo inataja ikhtilaf za ahlul ilm na salaf toka wakati huo, ni mwanafunzi wa Imam Tirmidhi. Kwa hiyo anaweza itaja hiyo maudhui akataja kauli za ahlul ilm wakati huo masalafi watupu. Tumeelewana vizuri? Ni mwanafunzi wa nani? Imam wa Tirmidhi, na Tirmidhi ndio rais wa ilmu ya ikhtilaf za kifiqh. Kwa hiyo unakusanya mailmu mingi kwenye Ishraf ya Ibn Mundhir, kitabu kizuri sana. Kwa hiyo unaelekezwa zile sehemu ambazo utaleta kauli nyingi za maulama, au uingie katika tafsiri ya Imam al-Qurtubi. Tumeelewana vizuri eh? Au ingie katika tafsiri ya nani? Ya Al-Mawardi au Ibn al-Jawzi, kwa sababu wao wanataja kauli nyingi za maulama. Au kama utakuwa una uwezo tafsiri ya Baghawi vile vile. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo unaingia zile tafsiri ambazo zina kauli au fatawa ya Ibn Taymiyyah, kwa sababu anazungumzia dalili katika ufafanuzi. Ukishapewa maudhui, kwa tukikaa sisi tutarajia kuwa mudhakara huo utachukua kuanzia masaa 3 na kuendelea, kwa sababu ndani yake kutakuwa kuna uchambuzi wa kutosha, elimu ya kutosha.
Kuanzia khitba ni nini, misingi ya khitba ikoje, hukumu ya khitba ala alkhitba. Tumeelewana vizuri eh? Na ukiingiza kwenye vitabu vya hadithi itabidi tupate vitabu ambavyo vimetaja kauli nyingi za ahlul ilm. Tuangalie maulama ambao wao ndio wabobezi katika kunakili kauli za maulama. Ni akina nani? Kama kina Ibn Hajar, kina nani kama kina Ibn Rajab al-Hanbali. Tumeelewana vizuri. Kina nani? Kina Ibn Qayyim, kutaja kauli nyingi katika masala. Kwa hiyo akishaelekezwa mtu katika vitabu, basi ina maana anajua mimi kitabu gani hichi ndio hichi na kauli za maulama. Na maudhui yetu inataka sisi tupate ufafanuzi na uchambuzi wa kutosha yani. Au kama ni vitabu vya madhahib, basi ina maana tutachagua vitabu vya madhhab maalum. Kama ni ya Malikia, hatuchagui kitabu chochote cha Malikia, tutachagua vitabu ambavyo ndio maswaa ya madhhabi ya Malikia. Kwa hiyo mtu ataamua nenda katika kitabu hichi na hichi na hichi ala madhhabi Maliki, mfano Mudawwana. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo akienda mtu sasa ndo anaenda kuchimba. Kiufupi ni mfumo ambao wao walikuwa wakiutumia, na ndio maana wanakusanyika kisha wanazungumza, kila mtu, nilimsikia sahaba fulani akisema, nilimsikia nani akisema, nilimsikia nani akisema. Na hii kwanza mtu asoma misingi akajua jinsi gani ya kuchukua kauli, kwa sababu waweza sema wakasema Ibn Qudama katika Mughni, halafu ikawa sio kauli ya nani? Ya Ibn Qudama, ikawa hata sio kauli yake. Tumeelewana vizuri eh? Kasema Ibn Hazmi, kumbe hata ikawa sio Ibn Hazmi katika Muhalla. Yani sasa mtu akishafundishwa ile misingi ya kuna qila atajua kuwa hii sio Ibn Hazmi, atarejea vipi kwenye kauli ile? Kwa sababu kuna baadhi ya masadir haziko tena, kuna vitabu haviko tena, kina Adh-Dhahabi, kuna vitabu amenakili habari kutoka kwenye vitabu na wanavisimulia, lakini havionekani, havijui hata viko wapi, havijulikani. Kwa hiyo kitabu kama kile atatuambia vipi mtu kwamba haya masala mimi nimeyapata kwenye kitabu fulani, lakini masdaru kadhaa, itakuwa ni masdari gani? Yani maana yake ni reference, lakini ipi? Kwa sababu haiko. Kwa hiyo ataweza, hiyo ndo watu walivyosoma, ndo maana akajulikana Ibn Kathir ni mtaalamu katika mutunza hadithi, Ibn Qayyim kwenye hichi, kwa sababu walikuwa wanakaa mahala wanasoma, kila mmoja anamuelewa mwenzake ni mtaalamu kwenye nini. Kwa hiyo mudhakara asilimia 75 katika mustawa wa kwanza itakuwa ni kilichoandikwa, asilimia 25 ni mafuhumu ya mtu katika kile alichokisoma. Kwa hiyo kuna mengine anakuwa haandiki yani. Tumeelewana vizuri? Ati atuandikie kwamba akasema Umar innamal a'malu binniyat. Sasa hadithi ushahifadhi tu hiyo, wewe andika tu, lakini hata kuandika ndo mtu atafahamishwa jinsi gani unavyoandika. Mfano unaweza kuandika kama hadithi ya Umar al-amalu binniyah, lakini katika mudhakara anasoma yote, ana Umar ibn Khattab innamal a'malu binniyati, lakini mwingine innamal a'malu binniyat. Na maana ukikuta katika kitabu binniyat utaandika hivyo hivyo, na ukikuta binniyat utaandika hivyo. Kwa hiyo kuna baadhi ya mambo ni ishara tu, kama alivyosema yani mfano Aisha radhiallahu anha katika hadithi ya mswaki iliyokuja katika Sunan an-Nasa'i, basi yatosha. Kama majlisi watu wote washaisoma hadithi ya Imam an-Nasa'i. Sio kwamba mtu andika kila kitu, unaandika yale masala ambayo kama nukta za kauli za wanawazuoni bila ikhtisari, unaandika zote. Sasa ikiwa kuna mudhakara, maana baada ya sala ya Ijumaa watu wanakula wanafanya mudhakara mpaka alasiri, alasiri mudhakara mpaka magharibi. Ni ilmu nyingi sana kila Ijumaa, maana kwa mwezi inakuwa kuna mada ngapi? Mada nne zinajadiliwa kutoka katika butun al-kutub, katika vitabu. Hii inasaidia kunyanyua mustawa wa watu. Yani itafikia wakati mtu hata kila analoulizwa hajibu kwa sababu yeye kalisoma, anajibu kwa sababu mwenzake ameshalisoma na ameshamwambia. Na ndio maana mengi katika masala, wallahi ahlul ilmi min as-salaf wanasema ana sami'tu hadha fi mudhakara, ile nilisikia katika mudhakara. Yani mtu tulikuwa tunakaa tunafanya munakasha kwenye mambo na mudhakara, basi akalisema kwa mimi nimelichukua pale. Sababu mtu si unamwamini, ana uwezo. Hichi ni kipengele tumesema, tukivipita vipengele vyenye usuli katika mambo ya kielimu hasa walivyokuwa wakitumia ahlul ilmi na salaf, tutavizungumza. Na ndio maana Waki' ibn al-Jarrah pamoja na Imam Ahmad, ingawa Waki' ni mkubwa kuliko Imam Ahmad, lakini walikuwa wanakaa wanafanya mudhakara kwamba watu wanaweza sema leo tuwazungumza tu mashekhe wa Sufyan Thauri pamoja na wanafunzi wake, tuzungumze hadithi zote ambazo yumo Sufyan Thauri na wanafunzi na mashekhe. Kwa hiyo sisi tunaweza chagua ndani ya Sunan An-Nasa'i hadithi zote alizotajwa Sufyan Thauri, basi tukaziweke.
Kwa hiyo ikawa katika kitabu Tahara tutafute hadithi alizotajwa Qutaybah ibn Sa'id, zote tukaianza moja moja. Mwanafunzi wake hapa ni nani, shekhe wake hapa ni nani, mwanafunzi hapa ni nani, shekhe wake ni nani, kwa mfano. Umeona vizuri? Kwa hiyo hizo ni namna ambazo sasa hawa walikuwa hapo katika moja kati ya vitu kama hivyo. Faqala Marwan, Marwan akasema mimmansi dhakari alwudu, mtu akigusa tupu yake ya kiume itabidi atie udhu. Faqala Urwa, Urwa akasema ma alimtu dhalika, mimi sifahamu hivyo. Faqala Marwan, Marwan akasema akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busratu bintu Safwan akaniambia akigusa mtu tupu yake afaini atie udhu. Annaha sami'at Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul, alimsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, sawa, idha massa ahadukum dhakarahu falyatawadda, anapogusa mwanaume ume wake atie udhu. Hadithi ya simulia Imam Ahmad na Imam Abu Daud na Imam Ibn Majah. Tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo tukiendelea katika hadithi 164, hadithi 164. Qala Imam An-Nasa'i, قال إمام النسائي رحمه الله: أخبرنا أحمد بن محمد بن مغيرة قال حدثنا عثمان بن سعيد عن شعيب عن الزهري قال أخبرني عبد الله بن أبي بكر بن عمرو بن حزم أنه سمع عروة بن الزبير يقول: ذكر مروان في إمارته على المدينة، ذكر مروان في إمارته على المدينة، alitaja Marwan fi imarati, katika uongozi wake, ala almadinati, akiwa kiongozi katika mji wa Madina, annahu yutawadau min masi dhakari, kwamba mtu anatia udhu akigusa tupu yake, idha afda ilayhi rajul biyadi, pale mtu anapopeleka mkono wake katika tupu yake, yani idha wasala ilayhi rajul biyadihi min duni sa'ir, ikiwa mtu atapeleka mkono wake bila kuwa kuna kitu akagusa tupu yake. Faankartu dhalika, mimi nikalikemea hilo, waqultu, nikasema la wudua ala man massahu, hakuna kutia udhu kwa mtu ambaye kagusa tupu yake. Faqala Marwan, Marwan akasema akhbaratni Busratu bintu Safwan, Busratu bintu Safwan kanikhabarisha mimi annaha sami'at Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kuwa akamsikia Mtume sallallahu alayhi wasallam dhakara ma yutawadau minhu, alitaja katika yale ambayo akiyafanya mtu anatia udhu. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wayutawadau min masi dhakari, na vile vile mtu anatia udhu pale anapogusa tupu yake. Qala Urwa, asema Urwa, falam azal umari, sijaacha mimi umari najadiliana naye, umari Marwan, najadiliana na Marwan, hatta daa rajulan, mpaka akamwita mtu min harasi, katika nani, walinzi wake. Fa arsalahu ila Busrata, akamtuma nenda kwa Busra. Fasalahu amma hadathat Marwan, akamuuliza katika kile alichomhadithia Marwan. Fa arsalat ilayhi Busratu bimithli alladhi hadathani anha Marwan, Busra akamtuma pamoja na kile, yani akampa uhakika wa kile ambacho kwamba yeye aliambiwa na Marwan kuwa mtu anatia udhu akigusa tupu yake. Hadithi hii amesimulia Imam Ahmad. Babu tarki alwudhui min dhalika, kuacha kutia udhu ikiwa mtu atagusa tupu yake. Miongoni mwa mambo sisi tulielezewa manhaji ya hivi vitabu, ukimuona mwanazuoni kaeka mlango kigusa tupu atia udhu, maana yake hili ni jambo katika masaili ya wanazuoni wa fiqh, kwa kuna watu ndio madhhabi yao iko hivyo. Kisha akileta mlango babu tarki alwudhui min dhalika, kuacha kutia udhu ikiwa mtu atafanya hivyo, yani hataki kugusa tupu yake, udhu wake bado upo. Huu ndo msimamo wake, sawa eh? Yani hii ndio ambayo kwamba ni arjah kwake, yani kile anachokichelewesha. Kwa hiyo msimamo wa Imam An-Nasai, kwa sababu hadithi kaileta baada ya hii, ni kuonesha kuwa iko dalili ambayo imeonyesha kuwa yani maana yake mtu hatii udhu. Ima jambo katika hatua ya mwanzo lilikuwa liko hivyo, kisha baadaye ikawa ni mansukh. Kwa hiyo huo ndio msimamo wake. Sasa unaposoma hivi vitabu lazima uangalie baadhi wakati azungumza kauli ile ambayo ni shai kwa wanazuoni fiqh, au baadhi wakati kauli ambayo ni shai kwa mubtadi'a, Kisha analeta kauli ambayo kwamba ni qawi sahihi indahu baada ya ile kauli. Wewe utaona kama tukaleta mlango wa hadithi, lakini kumbe sasa anawaradi watu kupitia kile anachokizungumza kwenye kitabu chake. Yani hawa walikuwa na ikhlas, wanajua watu watasoma, kusoma itawabainikia haki. Tumeelewana vizuri eh? Na hawa walikuja kabla madhahibu hizo hazijahudumiwa sana, kwa sababu baina ya Imam An-Nasai na Imam Shafi'i ni tabaka mbili. Yani maana yake huyu alikuwa yuko pamoja na wanafunzi wa Imam Shafi'i. Kwa hiyo wakati, kwa sababu katika wanafunzi wa Imam Shafi'i Al-Humaidi, tumeelewana vizuri ni nani? Al-Humaidi katika wanafunzi wa Imam Shafi'i Ahmad ibn Hanbali, kabla ya kutokezea ile yani ile madhhab kuingia kwenye miji ikaleta fujo, sawa hawa ni watu ambao wao walikuwa wanasomesha hadithi na madhahib zilikuwa wakati huo. Kwa sababu madhhabu wakati huo vipi? Madhhabu wakati huo ni wale maulama wa hadithi ambao ni mafuqaha kama Imamu Malik alikuwa ni muhaddithun faqihun, Ash-Shafi'i muhaddithun faqihun, Ahmad ibn Hanbali muhaddithun faqihun, Abu Hanifa na vile vile ni katika maulama wakubwa sana. Kwa hiyo hawa walikuwa wanazidiana na fiqh yao ni katika uelewa dalili za kisheria. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kina Imamu An-Nasai ni watu waliosoma wakasoma katika vituo vikubwa sana vya ilmu, kwa sababu kama Al-Layth ibn Sa'd alikuweko Misri na kulikuwa kuna madhhabi ya Al-Laythiyya fiqhi. Ibn Jarir at-Tabari kachelewa kufariki, lakini kulikuwa kuna Al-Jariri. Na jana tulimsoma Al-Auza'i vile vile, nakumbuka Sheikh alisema yule tulimsoma aitwa Abu Amr Abdurrahman ibn Amr Al-Auza'i wa Sham, na alikuwa na madhhabi yake. Yule mwanazuoni mkubwa sana, yani yule ni mwanazuoni mkubwa yani kumfananisha kwake ndio kina Thauri wale. Na kina Thauri katika upande wa fiqh hasa kuna baadhi ya ahlul ilmu wanaotanguliza kuliko kina Imam Malik. Yani Malik kuna watu walikuwa wamemzidi kwa ilmu, ila katika upande wa baadhi ya masala, ila kama mfano mambo ya hadithi na baadhi ya vitu, Malik alikuwa yuko juu, kwa sababu baadhi ya maulama wanasema hadithi ya Mtume iliyoashiria kuwa kuna watu watatoka katika miji watakuja kufuata elimu katika mji wa Madina, hawatapata mtu mwenye elimu isipokuwa huyo, wanasema ishara ni kwa Malik. Kwa hiyo Malik katika pande nyingi aliwazidi wenzake, ila baadhi yao wanasema tu kwamba madhhabu yani Thauri alikuwa ana elimu zaidi kuliko Malik katika baadhi ya mambo. Ishara zetu ni vipi amekuja madhhabi ya kifiqhi. Kwa hiyo tukipita humu ndio tunaelezea, na hata Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah katika kitabu cha Rafi' al-Malam an Aimati al-A'lam kaeleza asbab za kukhtalifiana maulama, ikiwemo kwamba huyu inamfikia dalili ya Busra bintu Safwan na mwingine inamfikia hadithi nyingine ya nani ya mwanazuoni au ya sahaba mwingine, kama ambavyo kwamba tutasoma hapa riwaya ya Talq ibn Ali. Kwa hiyo huyu inamfikia kwamba kugusa tupu mtu atie udhu, mwingine inamfikia kwamba tupu ni kiungo tu katika mwili kama sikio tu, ukiligusa hakuna shida yoyote yani. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo basi yule ambaye imefikia riwaya ile anawafundisha watu wake fiqh ile, na ambaye imefikia riwaya nyingine anawafundisha watu wake fiqh ile. Wakija wakikutana wanawazuoni wawili wasema sisi kugusa tupu kadha, na ndio maana ukaona sisi Mashafiia kufanya kitu hichi ndio hivi, sisi Malikia kufanya kitu hichi ndio hivi. Lakini mtu hajui kwamba asili ya ile sisi Mashafiia sisi Malikia imepatikana vipi. Na madhhabi ya ahlul hadithi inakuwa ni ausa, ni madhhab pana sana, kwa sababu wanajua dalili ya Maliki na dalili ya Shafi'i, na wanajua kuwa hii dalili sisi tutakusanya vipi, tukishazikusanya ipi tutaitanguliza, na ikitokea kiasi gani tutafanya vipi. Ahlul hadith ni ausa an-nas fiqhan, ni watu ambao wana fiqh pana, ila ahlul hadithi ambao wamesoma hadithi wakasoma misingi ya fiqh na wakasoma kwa sababu usuli ya madhahib zote ni kutoka katika uelewa wa adila za kisheria. Yani wewe eka tu kwamba fiqh ni ufahamu wa dalili za kisheria. Kwa hiyo kwa kadri unavyoelewa dalili za kisheria ndivyo unavyoelewa fiqh, na ndio maana Ibn Jarir at-Tabari alipofikia mablagha ya ilmu akazunguruka kingi katika hadithi na ayat na usuli na lugha, wanasema alifikia mablagha ya ijtihad, akawa sasa mwenyewe ni mujtahid, yani yeye mwenyewe ana rai zake na mitazamo yake katika dalili za kisheria. Na ndio maana kwa nini watu wengine katika ahlul ilmi Wanasibiwe kama Ibn Taymiyyah katika madhhabu ya Hanabila, kama Ibn Uthaymeen na wengine. Ni kwa sababu ile misingi ya uelewa wa dalili za kisheria kuna watu wameshaiweka. Kwa hiyo wao inawalazimu kusoma ilmu ya wale waliotangulia. Wakisoma inabidi wafuate misingi ile ile, na ndio maana ukakuta sasa alim anakuwa kwa mujibu wa madhhab ya mji wake. Kwa sababu kwa nini mtu anasoma fiqh, mwanazuoni mkubwa akanasibishwa katika madhhab ya Maliki au Shafi'i au kadha? Shafi'i hakusema kwamba kwa ni Mashafi'i, ila Shafi'i ni mwanazuoni aliyeweka usuli, misingi katika kuelewa fiqh. Imamu Malik ni mwanazuoni aliyeweka misingi katika kuelewa fiqh, na Abu Hanifa aliyeweka misingi, na Imam Ahmad ibn Hanbali aliyeweka misingi. Kila mtu alikuwa na wanafunzi. Kwa hiyo wale wanafunzi wale wakawa wanaitumia misingi ya walimu wao kwenye kutoa fatwa. Tujalie mfano Sheikh Al-Allama Muhammad ibn Abdul Wahhab, manhaji yake sana ya vitabu vyake ni kuelezea aya, kisha akaleta hadithi, kisha akaleta kauli ya ahlul ilmi min as-salaf. Tumeelewana vizuri? Soma Fadlul Islam na vitabu vingi, ndio manhaji yake. Wanafunzi wake madam aelezea jambo la kuonesha fadhila za Uislamu, ataisoma kauli yake Allah tabaraka wa taala, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Akiisoma atajikuta kuwa madam Muhammad ibn Abdul Wahhab ni mwalimu wake, itamlazimu na yeye ailete ile aya, kisha aone shekhe alileta hadithi gani, ailete ile hadithi, kisha naye aongeze ya kwake ambayo anaifahamu shekhe huenda hakuileta pale. Lakini kwenye kauli ya mmoja katika wanazuoni itamlazimu kwanza shekhe hapa alisema nini, kwa sababu ladha ya elimu ni kukumbuka nilisomeshwa nini. Utovu wa adabu wa kwanza wa mwanafunzi ni kuona vile nilivyosomeshwa mwalimu kakosea, yani manake huyu mwalimu hafai. Yani nakusikia utovu wa adabu unakuja katika sura ya kuwa mwalimu kakusomesha, wakati unasoma anakutolea dalili za kisheria, wewe kwenye kile kitu unasema mimi nitaka nitoe dalili kuliko hizi, kabla ya kuelewa misingi na kwa nini anatoa zile dalili. Tumeelewana vizuri? Kukosa adabu katika elimu ni kukosa nidhamu. La kwanza analotakiwa mtu ni kunakili ile ilmu ya mwalimu kwanza kuieneza. Yani mtu anaazimia kwamba mimi nasoma, nachukua elimu ya mwalimu nafanya nini? Naisambaza kwanza. Kwa sababu ile elimu ya mwalimu unapoichukua ukaieneza, ndivyo ahlul ilmu walivyokuwa. Yani walikuwa ni maulama, lakini unamkuta mtu hakuambii ila vile vile alivyosema mwalimu wake, na yeye ana ilmu na anajulikana kwamba huyo ana ilmu. Nataka kauli yako, si kauli ya shekhi wako. Akwambia hii kauli ya shekhi ni nzuri kuliko kauli ya kwangu, mpaka akose kwa shekhi ndo aje na kauli yake. Kwa hiyo mfumo huu ukalazimu kuwa wanafunzi wa Imam Malik wao sasa waone kwamba Imam Malik akitoa fatwa anatumia nini na nini na nini. Ile mifumo wanafunzi wa Malik wakaichukua wakaenda nayo katika miji, wako watu wa Misri, wako watu wa Iraq, wako watu wa sehemu mbalimbali, wakachukua ile misingi wakaenda nayo katika miji yao. Kwa hiyo mtu anajua kwamba ili nitoe fatwa mimi natumia msingi wa shekhe, ina maana sasa mtu anadhibiti. Akidhibiti ndio madhhabu ilianza kutengenezeka kwa mfumo huo. Yani si kwamba wao walisema, na Shafi'i kafundisha watu akiwemo katika wanafunzi wake ni Imam Ahmad ibn Hanbal na wengine wana katika wanafunzi, kwa sababu Imam Ahmad anahesabika katika tabaka ya Shafi'ia, katika wanafunzi wa Imam Shafi'i, kama anavyohesabika Imam Shafi'i katika wanafunzi wa nani? Wa Imam Malik. Na Shafi'i akimsifu Imam Malik, ujue kwamba katika elimu yake masala mengi kayachukua kwa Imam Malik. Yes, alihifadhi Muwatta kabla ya kukutana naye, bila shaka masaili ya mirathi na mambo mbalimbali yaliyokuwemo kwenye Muwatta, mawakiti za sala na vitu gani, Shafi'i kavihifadhi vile. Kwa hiyo kachukua ile misingi kaongeza naye kwake, kwa sababu yesi anasoma kwa watu mbalimbali. Siku anasomesha kaitumia ile ya Malik katika ambayo anahisi hii iko sawa, kwa sababu Shafi'i alifika mpaka martaba ya ijtihad. Anayefika martaba ya ijtihad ni yule ambaye tayari ameshasoma kwa wanazuoni wengi, ana misingi mingi ya kuzungumza mambo ya kisheria. Kwa hiyo anayachukua yale ya mwalimu na anaongeza ya kwake. Sasa akiongeza ya kwake, wale wanafunzi wake Wanayachukua yale ya asili ya mwalimu na ya kwake, na maana kunatengenezeka madhhabu nyingine. Kwa hiyo hivyo hivyo ndio maana ukakuta kwamba kuna masala lazim wanaofikiana jumhur wanaozuoni wote, kwa sababu ya ile silsila Abu Hanifa, Malik, Malik, Shafi'i, Shafi'i, Ahmad. Kuna mambo hayatoki nje, wote wanakubaliana. Halafu kuna mambo tofauti, kwa sababu kila mmoja pale alitumia ile martaba yake ya ijtihadi akajitahidi, na wanafunzi walibeba lile. Kwa hiyo kwenye nukta ya ikhtilaf wanakhtalifiana kwa asbab, na nukta ya itifaq wanawafikiana kwa asbab. Sasa nukta hizi ndio nukta ambazo za mtu kuweza kuzirejesha katika wakia yetu, watu wawili wanapokhtalifiana sawa katika markazi moja au marakiz tofauti, kuangalia walisoma kwa nani na martaba yao katika nukta walioikhtalifiana, wana maarifa nayo ipi. Wanapokhtalifiana, mfano masala katika kuchukua video na kutokuchukua video. Kwa mfano masala haya, anayechukua video yeye analifanya lile jambo kwa usulubi upi, kwa sura ipi na ufahamu upi wa dalili za kisheria, na ambaye analikataa kwa usulubi upi na namna ipi wa dalili za kisheria. Na wao wamesoma kwa watu gani ambao wamechukua misingi ya ilmu iliyowalazimu wao kutumia video au kutokutumia. Na ndio maana masala ya ikhtilaf baina ya watu wenye ilmu yakinakishi wake ilmu, basi hukosi kauli ya mwanawazuoni ambaye kamsomesha yule mtu hata kwa ishara, au mtu afikie martaba ya kuwa yeye ni bahith, ana uwezo wa kufanya bahthi mwenyewe, lakini bahthi hii ataifanya bila kufundishwa misingi, hawezi. Ina maana lazima tutapata ishara za mwalimu ambaye kamsomesha. Na ndio maana ukakuta kuwa athar ya watu wa fiqhi Mahanabila wa Misri kwenye mambo ya kiitikadi wakhtalifiana Mahanabila wa Sham, Mahanabila wa Saudia katika mambo ya kiitikadi wakhtalifiana na Mahanabila wapi? Wa Misri. Tumeelewana vizuri eh? Kwa sababu ya chimbuko la wale walimu ambao wapo kule Misri, ambao baadhi yao wana zile baadhi ya kumili katika madhhabi ya Kiashaira. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo utakuta mwanafunzi pamoja na kuwa ana itikadi hii ni Hanbali, madhhabi yake iko hivi, lakini kuna baadhi ya nukta kidogo. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo sisi tunaelezea ni kama mwongozo, na tunaposoma hivi vitabu tuweze kuelewa vizuri. Unaweza kumkuta Imamu An-Nasai kaeka milango kadhaa tu kama katiririsha hadithi bila ya haja, lakini wanazitiririsha hadithi ambazo ndiyo asli ndani yake ndiyo kuna misingi ya mtu kufikia daraja akawa ni faqih au mfano wake. Na ndio maana atakiwa mtu kusoma elimu kwa watu ambao wana maarifa, ili kama atakawe mufassir afahamishwe misingi ya kuwa mufassir, kama ni faqih afahamishwe misingi ya kuwa faqih, kama ni muarrikh afahamishwe misingi ya kuwa ni mtu wa tarikh, kama ni lughawi afahamishwe misingi ya kuwa mtu wa lugha, ajue kuwa atasoma mpaka afikie ile daraja vipi, na ikitokezea atakana na mwalimu afundishe adabu au ustadhi mwenzake, dai mwenzake, shekhi mwenzake wamekhtalifiana, afahamishwe vipengele vya kudiscuss mada. Kuna vingine havigusiwi kwa sababu si vipengele vya kudiscuss, maana ni asli ambayo wanawafikiana wote. Tumeelewana vizuri. Ni sana mtu kuandika, jamani, kuna mashekhe wawili wa kisalafu wanataka wafanye munakasha katika maudhui haya. Katika sharti zilizowekwa lazima watumie Qur'ani, lazima watumie Sunna. Hawa kwa masalafi vipi kama watumie Qur'ani na Sunna? Hii ni misingi ambayo ina itifaki. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo ni masala yanayofahamika. Labda katika upande wa udhibiti tusitoke hapa. Tumeelewana vizuri. Kwa hiyo kuna namna ambazo sisi inshallah tunazitolea mwongozo na haya maelezo tunayoyatoa ndio mengine tunayokuta kwenye vitabu yanaelezwa jinsi gani mtu anaweza kuwa faqihi, vitabu na namna gani anaweza kufanya kufikia. Almuhimu kujua misingi ya machimbuko ya ilmu ndiyo kuifikia ilmu. Tumeelewana vizuri, kujua ile misingi ya fiqh hii ilikujaje kujaje, tafsiri, kwa nini kukapatikana kauli mbalimbali, Mujahidi asema hivi, Muqatil asema hivi, Tawus asema hivi, hizi kauli zimepatikana vipi? Kwa hiyo ukishajua zinapatikana kwa njia zipi, ndio utaelewa tafsiri. Tumeelewana vizuri. Lakini ukiwa tu wasoma wewe waburudika tu, qala fulani qala fulani, inakuwa kidogo yani kuna waweza kukosa istifada.
Sawa, barakallahu fikum. Almuhimu ni kwamba tumetoa mwongozo wa muda mrefu.